Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni katika mtaa wa Banda Mbili ulioko kata Sombetini jijini Arusha. Tumekuja kuripoti moja ya tukio la mwanamke mmoja anatuhumiwa kumuua mume wake kwa kile ambacho kinaeleza kwamba mara kwa mara mwanamke huyu alikuwa anamshushia kipigo mumewe. Ni kwa muda mrefu sasa, zinaelezwa taarifa amekuwa akipigwa mwanaume huyo na huyo mwanamke, na mara nyingi alipokuwa anampiga basi kesi hizo zilikuwa zinaenda polisi, saa ingine kwa mwenyekiti, lakini zinapofika kwa mwenyekiti ili hatua zichukuliwe, mwanaume anasema kwamba mke wake asamehewe. Kwa hiyo kwa muda mrefu alikuwa anapigwa. Tumefika hapa katika mtaa huu wa Banda Mbili, lakini kwenye familia ya Daudi ambaye kwa sasa ni marehemu. Tumezungumza na wanafamilia wakieleza kwamba mara ya mwisho tarehe 21 walishuhudia mwanaume huyo akishushiwa kipigo na mwanamke huyo, ambapo kwa mara nyingi alipokuwa anatenda vitendo hivi vya kumpiga mume wake alikuwa anashirikiana na watoto, na tunavyozungumza hivi sasa jeshi la polisi linamshikilia mwanamke huyo pamoja na watoto wake wawili. Mmoja anasoma chuo Singida, lakini mwingine anasoma sekondari. Hapa nyumbani ambako ndiko nyumbani kwa kina Daudi na anapoishi yeye ni kama umbali kama wa mita 500 hivi, na inaelezwa kwamba Daudi hakuwahi kulala ndani. Yeye mara zote alikuwa analala nje, kwa sababu anapofika tu nyumbani kitu cha kwanza ni kupigwa na mke wake. Sasa cha kujiuliza, sijui mwanaume mwenzetu alipatwa na nini, licha ya kwamba alikuwa anapigwa, lakini alikuwa bado anaonyesha upendo kwa mwanamke wake huyo. Lakini vile vile tumezungumza na mwenyekiti wa mtaa akielezea tukio hili. Cha kushangaza zaidi, tukio hili lilitokea siku ya Jumamosi la kifo cha Daudi, ambaye inaelezwa kwamba mchana mzima alikuwa nyumbani, lakini majira ya saa 9 akawa ameenda kwake na asubuhi akakutwa amefariki. Lakini majira ya jana usiku hivi, wananchi wenye hasira kali walivamia nyumba ambayo alikuwa anaishi mwanamke huyo ambaye anatuhumiwa kumpiga mume wake na kumuua kwa kipigo na kuivunja nyumba hiyo yenye vyumba viwili. Sasa tumejaribu kuzungumza na wananchi, nani ambaye amefanya tukio hilo, wakieleza kwamba wao hawafahamu kwa sababu wananchi wa eneo hilo walikuwa hawafurahishwi na kitendo cha mwanamke huyo kumpiga mwanaume ambacho kipigo hicho kimepelekea kifo chake. Kwa hiyo nyumba imebomolewa na hatua zaidi za kisheria nadhani zinaendelea kwa sababu mtuhumiwa huyo anashikiliwa bado na jeshi la polisi.
Kweli maisha yao hayajawahi kwenda vizuri kwa sababu huyu mwanamke ni mtu ambaye ni mbabe kupita kiasi. Mpaka hata sasa hivi hapa nyumbani hakuna mtu yeyote mwenye uhusiano na yeye. Kila mtu akipitia pale karibu na yeye hana mawasiliano. Ni mtu wa vurugu vurugu. Alikuwa anakaa hapa kwangu, lakini amekaa hapa kwangu kama miezi 6 nikamfukuza. Kwa sababu nikija hapa nyumbani nikimuita mtoto ananifokea, ananiambia unapiga kelele hapa kwa sababu gani? Wewe huoni tuko hapa tumetulia, wewe unapiga kelele kuitaita hapa. Sasa nashangaa kama nitakuwa hapa nyumbani, kwa mfano mbuzi hawana majani, nikiwaita watoto wawape mbuzi majani, itakuwa ninapiga kelele. Kabidi baada ya hiyo miezi 6 nikawafukuza wote, wakaenda kutafuta mahali pa kuishi. Wakaishi kama miaka 6. Akarudi hapo, akaenda kumuomba mzee mmoja, akaja akamuombea msamaha. Kwa kweli nilitaka kukataa, lakini imebidi tu nikubaliane nayo kwa sababu yule mtu aliyekuja hapa ni mtu ambaye namuogopa sana. Kabidi nikaenda kumuonyesha mahali pa kujenga. Akasema eneo ni ndogo, nikamwambia eneo hili ni la kuishi, sio la kuuza. Akamrudia yule mzee aliyemleta, yule mzee akaja hapa, nikamwambia hilo eneo niliyompa ndio la kwake, na kama hawezi kuishi aache. Akaacha kweli, akamaliza kama miaka 2 tena, eneo likabaki likawa msitu. Nikawa nalitunza mimi kulimiliki. Baadaye akarudi, akaja akawaomba wadogo zake wengine walioko hapa, wale wakaja kunifuata kuniomba arudie pale, maana yake nilishamtengua kabisa kwamba nitampa mtu mwingine ile eneo. Akarudi wale wakaja kuniomba msamaha, nikakubaliana nao. Wale wakasema na hatutarudi nyuma, sisi ndio tutamjengea nyumba. Wale wadogo zake wakamjengea nyumba ya mabanzi Kapigwa bati, akawa anaishi pale. Akawa anaishi pale. Sasa ndio vurugu vurugu zikawa zinaanza, mara wanapigana, lakini zaidi zaidi yule mwanamke ndiye anamzidi huyu kijana. Baadaye mimi nikamwambia huyu sio mtu wa kuishi naye, maana yake huyu atakuja kukuua. Maana yake kila wakati anapigwa, anakuja hapa, nakuja kumtunza hapa, akipona anarudi kule. Akikaa hapo kama baada ya miezi 6 amepigwa, anarudi hapa. Nakuja kugharamika kumpeleka hospitali. Amekuja hapa kama mara 4. Mara ya 5 alipokuja nikamwambia mimi sitakuhudumia tena. Kwa sababu ungekuwa unakaa hapa, ningekupa chumba cha kuishi hapa, uendelee kuishi, mwanamke aishi kule, au nimtimue aondoke, kwa sababu huyu mwanamke hata sijui kwao, simfahamu mtu yoyote, ni mtu mmekutana tu njiani mkaletana hapa. Na sisi kwa sheria ya kwetu, binti anatakiwa wazazi wake wajulikane au ndugu zake wajulikane. Sasa huyu unaishi naye simfahamu mtu yoyote, ni mke au ni mtu tu unaishi na majambazi tu. Basi ikaendelea kukaa hivyo. Sasa around wa mwezi huu, kipindi ile ya kura, akampiga. Mwezi huu juzi juzi wakipiga hii kura kuchagua wenye viti, akampiga.
Akampiga tena.
Akampiga huyu kijana akaja hapa. Akampiga, tukaenda, akataka kutukata mapanga. Akataka kumkata huyu ndugu yangu na panga, nikamzuia, nikamnyang'anya hiyo panga. Katoka na fekeo kijana wake. Bahati nzuri tukamnyang'anya hiyo fekeo, tukahifadhi. Watu wanapiga kelele, balozi akaja, mwenyekiti akaja, tukampeleka kituo cha Mbauda. Kumpeleka kituo cha Mbauda, wakataka kuilegezea. Lakini baadaye tukamwambia mkimwachia wananchi wenye hasira kali wanaweza kwenda kumuua, maana yake tumewanyang'anya watu wakitaka kumpiga. Ikabidi wamzuie, akalala kule. Kalala kule, mimi nikasema huyu ni light, nitampeleka kwa sababu hata mama yake mzazi na huyu kijana alimsokotea nguo shingoni. Huyu mama alikuwa anakata majani pale, kamkamata shingoni, kamsokotea nguo, ikawa ni mtu mwingine wa njiani ndiye amemnyang'anya hiyo nguo. Huyo mama akanusurika kutonyongwa na yule binti. Nikajaribu kwenda Mbauda kutaka kumpeleka kwa Morombo. Huyu kijana akasema tumsameheni, lakini mwambieni asinipige tena. Tukamwambia tunamuomba asikupige tena. Yule askari tena ni askari wa kike akamwambia mwanaume gani anapigwa na mwanamke? Si ungemfukuza? Nikawa naulizwa kwa nini wewe unaruhusu wakae? Nikamwambia sasa si ndio maana nataka kuwatenganisha, kwa sababu nataka kuwatenganisha maana yake kuna siku tu mtakuta mtu amefariki, mtakuja kuniuliza maswali ambayo nitashindwa kuyajibu. Nikaambiwa sasa si unasikia kijana anavyosema, anasema ameshamsamehe. Nikamwambia kama amemsamehe, mimi sijamsamehe. Kwa msaada wenu naomba msaada nikawatoe pale wakatafute mahali pa kwenda kuishi. Akaondoka akaenda, akatuacha mimi na askari na huyu ndugu yangu. Tukakaa pale, kama atarudi hajarudi. Isipokuwa mimi baadaye nikamwambia ile binti kama atatoa vurugu, mtu yeyote akipata madhara msinishirikishe kabisa. Juzi tena ndio akampiga tena, akaja hapa nyumbani. Kaja hapa nyumbani nikamwambia mimi sitakutibu leo kabisa. Kakaa hapa nyumbani kama siku 3. Siku ya 4 akazidiwa usiku. Nikampeleka hospitalini, kaandikiwa sindano 6. Andikiwa sindano ya masaa, nikampeleka asubuhi, nikampeleka saa 9. Tukaja tukalala hapa. Kalala saa 9 usiku akaamka akaniambia mimi niko hapa lakini hali yangu si nzuri, sehemu ninayolala inanikandamiza kwa sababu nimezoea kwenye godoro. Nikamwambia si umezoea kwenye godoro? Maana yake alikuja analala kwa wadogo zake, bado anawasumbua wadogo zake. Ene basi mimi nikajaribu kumsihi, akalala mpaka saa 9 usiku. Saa 9 usiku akaamka akaenda kule.
Kaenda kwake.
Akaenda kwake. Kwenda kule sijui sasa wameenda kumfanyaje, nashtukia saa 12 watu wanalia amefariki. Mpelelezi maaskari walipokuja anaulizwa huyu mtu analala na nani? Akasema analala mwenyewe. Amekuja kujaje hapa? Akasema amekuja akaoga akakaa hapa, tukamwangalia amekufa.
Amepandaje kitandani akajifunika? Maana yake tumemkuta amejifunika mablanketi mawili, amefunikwa na blanketi nyekundu, kafunikwa na blanketi nyingine kubwa, kafunikwa vizuri, amejinyosha. Huyo askari akamwambia, kwa nini mbona amelala kama ni mtu amelala vizuri tu, imekuwaje? Akasema alikuja akaoga akakaa hapa akafa. Sasa mbona si amekaa amejinyosha? Hapo sasa ndio askari akapata wasiwasi, akamwambia huyu ni nani? Ni mtoto wangu. Analala wapi? Nalala naye chumba kimoja. Ana miaka mingapi? Miaka 19. Unalalaje na mzee mkubwa hivi huko chumbani na huyu analala mwenyewe hapa? Hapo sasa ndio askari akapata wasiwasi, akamwambia twende ukajieleze huko vizuri. Kwa hiyo ninalojua mimi ni hilo.
Wajukuu zako ambao ni watoto wa Daudi, taarifa zinaeleza kwamba pia walikuwa wanahusika ama kushirikiana na mama yao
Wanahusika nao wale watoto, mama anapompiga mzee, maana yake apigwi wakati hajalewa. Siku yoyote akilewa, watoto wanamkamata miguu, mama anatwanga na mbao huku kifuani. Ndio maana na sisi tukasema inawezekana ni kile kipigo ndio kilimuua, kwa sababu kama unashikwa miguu, watoto mke anakupiga huku kifuani, na sio kamke, ni mke mkubwa.
na bodi.
Watu wengine wanaita bondia, yaani kituo cha Mbauda wanaita bondia. Kwa hiyo
Kwa hiyo historia inaonyesha kwamba tofauti na hili lililotokea, ameshawahi kufanya hivi na kituo cha polisi Mbauda wanamfahamu vizuri.
wanamfahamu kabisa. Mpaka hata juzi ile binti alikuja akaniambia, wewe umesema ukweli, na mkitaka kupata ukweli pitieni kituo cha Mbauda, mtamkuta huyo binti mnene, atawapa historia kabisa kwamba juzi alipokuja hapa aliniambia umesema ukweli, lakini imekuwa bahati mbaya, maana yake hatukutaka kukusikiliza, maana yake haya hayangetokea.
Tumefika kule, nyumba imevunjwa ile. Kama baba sasa wa Daudi, unafahamu ni nani ambaye amevunja ile nyumba?
Sikujua kwa sababu mimi si niko hapa, nimepumzika zangu hapa. Nilipotoka hapa nikawa nimeenda kule kituoni, na inawezekana labda ni watu wananchi wenye hasira kali, maana yake hata siku hiyo kwa kweli, kama siku hiyo sio nimejitahidi, siku ile alipotoka na mapanga na mafikio ilikuwa apigwe na hangepona, kwa sababu kipigo cha kupigwa na watu wengi sio kipigo rahisi. Kwa hiyo hilo la nyumba silijui kabisa, ndio nasikia sasa hivi.
Uhusiano wako sasa na wajukuu wako ukoje?
Sina wajukuu kwa sababu kuna mjukuu kwa mtu unayemfahamu au kwa mtu ambaye ana ushirikiano na wewe. Nafikiri na wewe kama wazazi wa mke wako wako hapo na una ushirikiano nao, nao hawatakutambua kwamba wewe ni mtu. Hamna ndoa, mimi sijui hata ndugu yake hata mmoja. Sijawahi hata kuonana na mtu wa kwao kuongea kama hivi. Ni Mpare. Ni Mpare bondia atikali, ukimkuta apiti hii mlango.
Kwa hiyo hamjaenda Upareni, hamjulikani Upareni
Sijulikani Upareni wala hapa. Yaani hamna mtu yoyote ninayemfahamu. Ndio maana nikamwambia huyu askari akipatikana akiuawa msiniite, akimuua huyu wa kwangu mtahusika, maana yake nimeshawaambia tenganisheni hao watu wasije wakauana.
na hujui hata kwamba ni Mpare wa wapi.
Sijui kwamba ni wa wapi.
Tibu sasa tujue mnazika lini
Tutasika Jumatano. Mawasiliano na yeye yoyote, huyo mama au mtu yoyote kuhusika na yeye, tamzika tu mimi mwenyewe mtoto basi.
huyo mama ambaye mnamuita bondia?
Bondia mimi simtaki huku. Anaweza akaja hapa akauawa tena nikapata gharama zingine.
Mimi naitwa Mama Neema, ni mama yake marehemu mdogo. Kwa kweli kijana anapigwa mara kwa mara huyu mwanamke, si mara ya kwanza. Ushahidi wangu sasa ni ashapiga siku mbili tukiona na macho yetu hivi. Siku ya pili tena hiyo alimpiga pamoja na mama yake, alimpiga huyu kijana na mama yake. Ndio kitu mimi nilichoona kwa macho yangu, sio kama tuna kitu ya kunani ya kuuliza. Tuna ushahidi kamili. Siku mbili anampiga tukiona macho yetu. Ndio tunachojua.
Kama mama mdogo, umeshawahi kupata kesi za mwanao huyu kwamba kikubwa kilichokuwa kinapelekea mpaka anapigwa na huyu binti ilikuwa ni nini?
Kesi ilikuwa ni mpaka kwa balozi anajua, mwenyekiti anajua. Ndio.
Shida kubwa hasa ilikuwa ni nini mpaka anampiga?
Ni ugomvi watu wa ndani, sijui maana watu kule ndani kwao ndio hivyo, na unapowajua watu mume na mke.
Lakini sana sana anampiga mara kwa mara huko ndani. Mara akija kazini anashikwa, anasachwa, ananyang'anywa hela na huyu mwanamke na watoto wake. Ndio.
Mwanao huyu alikuwa ni mtu wa namna gani?
Huyu marehemu ni mtoto, yani kama ni mtoto, ni baba yake na mume wangu ni tumbo moja.
Alikuwa ni mtu wa namna gani kwa jamii kwa ujumla na kwako pia?
Kwangu ni mtu tena mtu mzuri, hana shida na mtu yote Daudi. Ni mtu ambaye ni mkarimu, ni mchosho wa kila mtu, mtaa mzima nampenda yule kaka. Hana ugomvi na mtu yote kabisa. Hapana.
Kama familia au kama ndugu jamaa na marafiki, baada ya kujua hili kwamba amekuwa akipigwa sana na mke wake, lakini pia amekuwa akipitia mateso mengi kama hivyo, nyie kama ndugu mlichukua hatua gani?
Hilo lilikuwa ni jukumu la boma. Sio akina mama. Ni boma ndo anajua hilo jukumu.
Mara nyingi tunasikia kesi za mume kampiga mke, ni mara chache sana kusikia mke kampiga mume. Kama wanawake, tukio hili limetokea kwenye mtaa wenu, ni kwa namna gani mama huyu amewadhalilisha wanawake wengi, kwa sababu kila mtu anazungumzia kwamba amekuwa akimpiga mume wake?
Kwa kweli ametuaibisha sisi wanawake kumpiga mwanaume kabisa. Kwanza ni aibu mwanamke kumpiga mwanaume kila siku ndani ya nyumba. Na ni mtu ambaye ni mpambanaji, sio mtu ambaye ni mvivu wa kula na kulala. Ni mtu ambaye anamtafutia chakula na wasomesha watoto wake. Sio mtu ambaye analala chini aliletee chakula. Ni mpambanaji. Sasa kutoka kazini anakuja na asachwa, anapigwa mangumi nini mara. Keni ni kipigo cha kila siku.
Kwa hiyo huenda vipigo ndio vimepelekea yeye kufariki dunia.
Ni kipigo cha mwisho wa juzi ile.
Tumefika eneo ambalo alikuwa anaishi marehemu, nyumba ile imevunjwa. Kama wananchi, tukio lile mnalizungumziaje? Lakini unafikiri ni kwa nini wananchi hawa wamechukua hatua za kuivunja ile nyumba?
Ni hasira kali. Ni uchungu wa mwanao. Kijana alikutwa huko ndani amefariki. Na alipofariki hakujieleza kwamba mtu amefariki. Hapana. Ametoka zake, alipomaliza akaanza kufua zake, hajapiga ukunga wala. Ni mtoto mdogo ndiye alienda kumuita majirani. Jirani, njoo njoo muangalie baba yangu amefanyaje. Mwanamke hana hata habari, amekaa zake anafua.
Watu wanazungumzia pia kwamba watoto walikuwa wanahusishwa kushirikiana na mama yao kumpiga baba yao. Hili likoje?
Sija kama nilivyokuambia saa ile wanampiga wanamshangaa na baba yao, mama na watoto wake. Namshangaa baba kumpiga yeye na watoto wake.
Sisi tukamuuguzaga aka hivyo hivyo, maana sio kusema amepona, ila wabibi waliokuja wakamwangalia, waliokuwa wanasema apelekwe hospitali, wakasema huyu mtu kupona kwake itakuwa ni ngumu sana, maana hivi vipigo alivyonavyo, maana anazo kwenye mbavu na kifuani, wakasema huyu mtu kupona si rahisi, hata kama atasukuma siku ni chache sana. Haya, tukakaa hivyo hivyo, ndio hii juzi tena akampiga, wakampiga hivyo hivyo, na sio kwamba amechukua muda kumpiga, yani akimpiga kipigo kikubwa sana ndo anakimbilia huku. Alivyokimbilia huku, mimi nimemkuta kalala pale, mimi nikakaa pale analia, Maria, yani haya maumivu nilionayo natamani hata nife nipumzike tu. Nikamwambia kwa nini ufe? Toa, ebu tamka jambo, tukupeleke kwa mwenyekiti ukatamke kwamba huyu mwanamke mimi simtaki tena, naombeni mkanisaidie kumuondoa. Hatuwajui hata ndugu zake. Yeye ndugu zake wenyewe sidhani kama wanatujua, hawana habari ya ndoa, ni wameokotana tu. Ila sasa huyu akikatazwa kukaa na huyu, ndio hivyo, hatujui sisi alichomfunga nacho. Hivyo. Haya, tulivyokaa hasa hapa, anavyoniambia na maumivu makali sana, akaniambia bora niende kwa Maswiti. Nikamwambia hauendi kwa Maswiti, dada yake mkubwa, hauendi, utaenda kwako, kwani ushindwe kukaa kwako? Akaniambia jamani, mimi kule siendi kabisa, kule hawataki hata kuniona. Yaani nikifika tu kijana wake yule akitoka tu shule anatwanga baba, anamtwanga baba, kwa sababu kuna wakati hanywi pombe kweli, lakini yale maumivu yanamuivia mpaka anakuwa wanamkuta tu amelala, na haruhusiwi kulala ndani, analala pale nje, na akija bado anamtwanga. Ehe. Basi siku hiyo sasa mimi nilivyokaa naye hapa, akaniambia basi niite baba, kuna dozi alikuwa anatumia kwa sababu ya huo maumivu, alipelekwa tu hivyo hivyo hospitali. Mama akamwambia sindano uchomwi sasa hivi ni mpaka saa 3 usiku ndo tutaenda kukumalizia hiyo sindano. Akasema lakini na maumivu makali sana. Haya, akaniambia basi niitie Kuna mdogo wake anaitwa Badori, niteni Badori. Kidogo hata sijaenda kumuita Baba Dori akaja. Mama akasema akiwaonaga anaendelea kudeka huyu. Akakaa pale, kalala pale na Baba Dori kakaa hapo na mimi nikakaa hapo na shangazi. Shangazi anasema sasa tutafuteni namna ya kumchukua huyu mtu, tumtafute mahali pa kumpeleka, kwa maana kwa design hii huyu mtu atakufa. Ehe. Tukakaa hapo, tukaongea, tukapiga story zetu, tukamaliza, tukasimama pale, tukamwambia ngoja sisi tunaishia zetu. Sasa hiyo amekaa zake pale, mwenzake anamwambia ukaletewe nini? Akamwambia mimi sitaki kitu yote. Akadondosha simu, akamwambia kumbe una simu. Akasema haina shida bwana. Akanyanyua simu yake kaeka mfukoni. Tumeagana pale, jioni sisi tukaenda zetu nyumbani. Cha kushangaza mimi sijajua, nimemwacha mtu amelala hapa, alikuwa ni mzima, imekuwa kwaje ameenda kufa? Asubuhi naambiwa mtu amefariki.
Kwa ujumla nilipokea taarifa asubuhi majira ya saa 1:15 siku ya Jumamosi asubuhi kwamba kuna mtu amefariki ndani. Kwa hiyo tunakuomba kama mwenyekiti ufike eneo la tukio. Na mimi nilifika eneo la tukio. Baada ya kufika kweli nilikuta mtu amelala afunikwa kitandani, ambapo niliamini atakuwa amefariki. Kilikuwa kimebaki tu uthibitisho wa kidaktari. Na pamoja na hayo, familia walihitaji kujiridhisha kwa sababu walikuwa hawajaamini mazingira ya kifo chake, yaliwatia wasiwasi. Mimi nilichokifanya ni wasiliana na vyombo vya usalama, wakafika polisi, wakaweza kuchunguza walichoweza kuchunguza, na baadaye wakachukua mwili wakapeleka mochwari kule Muriet.
Mwananchi ambaye amefariki, labda unamfahamu vipi, lakini historia yake ilikuwaje? Kwa sababu mtaani huku anazungumza mambo mengi kwamba kulikuwa kuna masuala ya ugomvi na mambo mengine kama ambayo amepelekea kifo chake, labda wewe unafahamu nini?
Mwananchi namfahamu, ni fundi wa ujenzi. Taarifa nilizopata baada ya tukio hilo ni kwamba mara nyingi amekuwa akiwa na ugomvi na mke wake, amekuwa akipigwa mara nyingi na mke wake, na familia inapochukua aidha hatua, basi mama bwana huyu alikuwa anampenda sana mke wake, anamwambia msameheni, mimi nimeshamsamehe, ni mke wangu. Kwa hiyo matokeo akawa yanaendelea hivyo, lakini mara kwa mara imekuwa ikitokea kipigo, anapigwa. Sasa kipigo kile kimepelekea kuwa na maumivu makali, muda mwingi amekuwa akilalamika anaumwa kifua, na mpaka mauti inamkuta siku mbili kabla. Familia ilikuwa inahangaika kwenda kumtibu, na alikuwa muda mwingi anapata matibabu akiwa anakaa kwa baba yake.
Wananchi wa mtaani wanadai kwamba amekuwa ni mtu ambaye alikuwa anapigwa pia na huyu mke wake. Wewe kama mwenyekiti, hili unalifahamu?
Nimelijua baada ya tukio kujua kutokea, ndio nimejua kwamba amekuwa akipigwa. Lakini hata hivyo, kwa mara ya mwisho wiki mbili zilizopita, huyu bwana alikuja na baadhi ya familia wakisema kwamba yeye bwana, mimi mke wangu ananipiga mara kwa mara, ameniumiza kichwa, nani, kifua kinauma, mbavu zinauma. Tukamwambia akachukue PF3 kwa ajili ya matibabu, na kama anataka kufungua kesi amfungulie kesi. Lakini hilo tulivyofikia hatua hiyo akasema hapana, kama ni swala la polisi kukamata mke wangu hapana, mimi nitajitibu ninavyojua. Hivi ndivyo ilivyokuwa, na akawa ameondoka. Kwa hiyo sikuwa nimejua nini kiliendelea, lakini baadaye niliendelea kukutana naye mtaani, akaniambia bwana, mimi swala la mapolisi sitaki, ila nimemwagiza mtoto wangu yuko chuo Singida, anakuja, tutakaa tutayamaliza. Na kwa mara ya mwisho sasa nimekuja kujua sasa amefariki dunia baada ya kupigiwa simu kufika eneo la tukio.
Na kwa hiyo alishawahi kufika ofisini kukupa taarifa kwamba anapigwa na mke wake?
Alikuja nyumbani kwangu hakufika ofisini, lakini kwa kuwa mwenyekiti mahali alipo popote ni ofisi, niseme alikuja kwangu akanieleza hili, tukamshauri namna ya kufanya. Maana mtu kama amesema na maumivu kwa sababu amepigwa, maana yake anatakiwa achukue PF3 ili akatibiwe. Lakini nafikiri ya kufanya hivyo aliamua kujitibu bila kupitia kuchukua PF3, aliamua kwenda hospitali kufanya matibabu.
Tunaamini labda familia ya kijana huyu ambaye kwa sasa hivi ni marehemu, kama mwenyekiti huenda umeshazungumza nao, wao wanazungumza nini kuhusiana na hili ambalo limetokea na ni nini kinapelekea mpaka sasa hivi mwili huu haujasitiriwa? Maana ziko taarifa kwamba ni kama vile familia hawana uhakika kwamba ndugu yao amefariki kwa kudra za Mwenyezi Mungu, huenda kuna kitu kimetokea.
Wewe familia, baada ya kuzungumza nao, wanasemaje kuhusiana na hili?
Familia wamekuwa na mashaka, hususan pale ilipokuwa saa 9 usiku aliaga toka kwenye familia ya wazazi wake mahali alipokuwa akipatiwa matibabu, akaenda nyumbani kwake. Majira ya saa 9:30 inasadikika kwamba aliingia bafuni kuoga, kabadilisha nguo, kaingia kulala. Na alivaa suruali kwa maelezo ya mke wake, akavaa t-shirt akaingia kulala. Lakini hiyo saa 9:30 majira ya saa 10, lakini saa 12 taarifa ikatolewa kwamba amefariki dunia. Sasa hapo ndio wamekuwa na mashaka. Kama mtu ameweza kutembea mwenyewe, amefika nyumbani kwake na ameingia bafuni, ameoga, amelala, na kwa hiyo saa 12 amefariki, alafu hakuna dalili zinazoonyesha kwamba aidha amehitaji msaada wa ziada, na wamekuta amefariki amefunikwa shuka takriban mbili smart kabisa, lakini sasa amekufa saa ngapi? Ndio watu wakawa na mashaka kwamba huenda labda kwa kuwa wamekuwa mke na mume hawako vizuri, kwa maana kwamba kungekuwa na ugomvi hapa na pale, labda wakahisi kwa kuwa bado anaumwa, huenda labda amehusika, labda aidha wamegombana tena au la. Kwa hiyo imekuwa ni utata ambao umefanya washindwe kumpa maelezo yaliyotosheleza, yaani maelezo yao hawakujitosheleza. Na zaidi ni pale hasa walipoulizwa kwamba hebu tuambie, iwapo hali ilibadilika, kwa nini hujajuza majirani? Na hapo mlipo kuna majirani walio wengi ambao wamewazunguka. Lakini kingine ambacho kimeshtua watu ni baada ya kuona kwamba yeye wao wamejaliwa kupata watoto wawili. Wao wamejaliwa kupata watoto wawili wa kiume. Mmoja na umri wa miaka 19 yuko chuo Singida, na mwingine yuko kidato cha kwanza anasoma Sombetini sekondari. Anakadiriwa huyo wa pili anaweza kawa na miaka 14 au 15. Inakuwaje yeye mama analala na watoto wa kiume wakubwa, halafu inakuwaje baba analala peke yake? Sasa watu wakawa na mashaka, ina maana mpaka hali hiyo inatokea hawakuhisi chochote, hawakujua chochote, na ikiwa wao ndio walimfungulia akaingia ndani kulala. Sasa ndio ikapelekea watu wakawa na mashaka, ndio maana familia ikahitaji uchunguzi ufanyike. Na ndio sababu ya polisi kuja, na kisha wakaenda na mwili kupeleka mochwari. Na toka jana kwa taarifa nilizonazo ilikuwa wakafanya postmortem, lakini naona jana haikuwezekana kwa sababu aidha kiutaratibu, kila familia zina utaratibu wake. Kwa jamii ya Kimasai huwa kuna wazee wa ukoo. Hakuna jambo linalofanyika kabla mzee wa mkoo kumuelezea jinsi uhalisia yaelewe, ili wakae kwenye kikao sasa wajipange kwa ajili ya maandalizi mengine. Kwa hiyo jana ndio na taarifa kwamba walikaa kikao cha mzee wa ukoo, alafu akakubaliana kwamba sasa hatua zingine ziendelee, na mazishi wakapanga watafanya Jumatano. Hivyo ndivyo ninavyofahamu.
Kwa tafsiri ya haraka ni kwamba pia kati ya marehemu na mke wake walikuwa wanalala kila mtu chumba chake.
Hiyo taarifa nimeipata siku ya mauti ilivyompata marehemu, baada ya yeye kusema kwamba mimi huwa nalala na watoto wangu chumbani, halafu baba analala chumba kingine. Ina maana inaonyesha walikuwa halali pamoja, japokuwa nyumba walionayo ni ya vyumba viwili.
Mpaka sasa mke wa marehemu tunavyozungumza hapa, mwenyekiti, yuko wapi kwa mujibu wa taarifa unazozifahamu wewe kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama mtaa?
Yuko kwenye vyombo vya uchunguzi Muriet, polisi Muriet, ndiko mahali alipo. Kwa taarifa nilizozipata mpaka jana, yuko Muriet.
Tumefika pale mwenyekiti, tukakuta pia ile nyumba ambayo alikuwa anaishi yule mama tumeuliza hilo swali.
Tumefika eneo ambalo marehemu alipokuwa anaishi na mke wake, nyumba ile imevunjwa. Kama mwenyekiti sasa tunataka tujue nyumba ile imevunjwa na nani, lakini ni nini hasa kimepelekea, ama wewe taarifa unazozifahamu kuvunjwa kwa ile nyumba zikoje?
Ukweli nilipokea taarifa majira ya saa 3:15 usiku kwamba kuna nyumba ya marehemu imevunjwa. Nilivyojaribu kufika eneo la tukio nimekuta kweli nyumba imevunjwa, iko chini. Kwa hiyo sikupata uhalisia kwamba nani kavunja, lakini na imani kwamba itakuwa ni wananchi wenye hasira kali.
Na baada ya kufika eneo sasa la tukio ambapo nyumba imevunjwa, ulijaribu kuzungumza tena majirani ambao wako karibu na nyumba ambayo alikuwa anaishi marehemu na mke wake, wanasemaje wao?
Ukweli kila jirani niliyemfuata hakunipa ushirikiano. Kila aliyekuwepo maeneo hayo niliyejaribu kumuuliza hakunipa ushirikiano kwamba nani kavunja. Kwa hiyo nikabaki na mimi njia panda. Kitu nilichokifanya kikubwa nitoa taarifa polisi. Jamani, eneo la tukio hii, eneo la msiba Kuna tukio limetokea, kuna nyumba ile imevunjwa na iko chini, basi nikawapa taarifa hiyo.
Vipi kwa upande wa ndugu wa marehemu, akiwemo baba, mama na ndugu wengine, wanalifahamu hili la nyumba kuvunjwa, labda pengine na wao wanajua kwamba ni nani amehusika?
Ukweli naamini watakuwa wamelifahamu kwa sababu si mbali mahali wazazi wake wanapoishi na mahali kwa marehemu hakuna umbali mrefu, na maeneo haya ni familia wengi wapo hapo. Kwa hiyo taarifa watakuwa wameshazipokea, japokuwa sijafanikiwa kuwasiliana nao. Kweli mambo yanabadilika. Kuna swala wanasema la ukatili wa kijinsia, swala la ukatili bado lipo, ila changamoto kubwa unaweza kusuluhisha kesi kama umeletewa kwako, lakini kama huletewi huwezi kujua kama hiyo tatizo lipo. Sisi wanaume tuna changamoto kwamba huwa hatuwi wazi kusema kwamba maana mimi nanyanyasika, mke wangu ananyanyasa, hawasemi. Sasa unakuja kusikia tu wakati matukio makubwa kama haya yametokea, ndio unakuja kupata taarifa rasmi. Na watu wengi huwa wapende kutoa taarifa za watu.
Labda kesi kama hizi kwenye mtaa wako zikoje? Mume kumpiga mke au mke kumpiga mume?
Kwenye mtaa wangu hili ni tukio la kwanza
La mke kumpiga mume.
mwanamke kumpiga mume, hilo ni tukio la kwanza.
Vipi kuhusiana na kesi za mwanaume kumpiga mke?
Hizo huwa zimekuwa zikija wanawake wakija kulalamika kwamba nimepigwa au nimefukuzwa au nimefungiwa mlango nje. Hizo nimekuwa nikizipokea. Wito wangu kwa wananchi ni kwamba iwapo kutakuwa kunajitokeza changamoto kama hizi, awe mwanaume awe mwanamke, kama anafanyiwa ukatili wa kupigwa atoe taarifa ili aweze kusaidika. Lakini la pili, kwa tukio lililotokea la nyumba kuvunjwa kama hili, hata kama ni wananchi wenye hasira kali hawapaswi kuchukua hatua za kisheria mkononi. Walipaswa waiache, maana nyumba haina mahusiano yoyote na tukio hili jinsi lilivyokuwa. Huu ni uharibifu. Ukweli sina hakika, japokuwa nimekuwa nikisikia mtoto mkubwa amekuwa akishiriki na mama kumtaitisha baba. Hizo ndio taarifa nimepokea baada ya msiba kutokea kwamba yule kijana wake mkubwa huwa anashirikiana na mama kumpiga baba. Ndio taarifa ambazo nimepokea ambazo sijathibitisha.
Kwa majina naitwa Robert Molel, ni mkazi wa mtaa wa Bandambele, kata ya Sombetini. Hivyo hivyo kwa msiba huu umetugusa kama familia, kwa sababu marehemu ni sehemu ya familia na ndugu. Kama ilivyo, alifariki siku ya juzi kuamkia jana. Marehemu alikuwa na utofauti mara kwa mara na mke wake, walikuwa wakipigana mara kwa mara, akipigwa na mke wake, lakini ilikuwa kama familia walipambana. Lakini baada ya muda marehemu anasema mimi nimemsamehe mke wangu, maisha yanaendelea. Muda haujapita muda mrefu sasa, marehemu alipigwa na mke wake mpaka kupelekea kuumizwa, lakini tulifuata hatua za kisheria, tukampeleka marehemu hospitali. Tulivyompeleka Bwana Daudi hospitali, mke wake aliwekwa ndani kituo cha polisi Mbauda, lakini kwa maelezo asubuhi akawekewa dhamana. Baada ya kuwekewa dhamana, familia iliafiki kwamba mwanamke huyo hastahili kuishi na ndugu yetu, lakini haikuchukua muda, ndugu yetu Daudi alisema kwamba mimi nimemsamehe mke wangu. Maisha kama yakawa yanaendelea, kila siku kipigo nimemsamehe, baada ya siku mbili kipigo nimemsamehe, lakini ilipelekea mpaka juzi Daudi alikuwa kwa huku kwa baba yake mzazi, lakini baada ya kutoka usiku kuelekea nyumbani akiwa pia anaumwa akiugulia maumivu ambaye alikuwa akipigwa mara kwa mara na mumewe, ilimpelekea mpaka umauti kumkuta.
Kama ndugu, labda sababu kubwa ya ugomvi wa Daudi na mke wake, mmelifanya uchunguzi kwamba ulikuwa ni nini mara kwa mara mpaka akawa anapigwa na mke wake?
Yaani sababu kubwa kwa mujibu wa Daudi, maelezo yake ilikuwa ni kwamba kila akitoka kazini, maana ni fundi ujenzi, kwa hiyo anahusika na masuala ya ujenzi, lakini alikuwa kila akitoka kazini mke atamsachi, atamnyang'anya alichonacho, lakini ilipelekea pia Daudi kuwa anapigwa mara kwa mara. Lakini kibaya zaidi kilichotuumiza na kutusikitisha, ilifika mahali hata watoto waliomzaa waliungana na mama yake, wakawa wakimpiga baba yake kila siku, wakawa wakimpiga baba yao kila siku.
Kwa hiyo kwa maelezo, ndugu yetu Daudi ni mtu ambaye anakunywa kunywa, lakini kutokea juzi umaiti kumkuta ana zaidi ya wiki moja nyuma hajagusa pombe, maana alikuwa akiuguza na akitumia matibabu na dozi.
Msimamo wa familia ni upi? Maana tumepata taarifa kwamba mnahitaji kupata majibu kamili kwamba ni kwa nini kilichopelekea msiba Daudi. Labda tupate kwa familia.
Asante. Msimamo wa familia ni kwamba vikao vya familia bado vinaendelea. Kama unavyoona, hao ni baba zetu wameingia muda huu, wametoka hospitali kwa ajili ya kuendelea kufanya uchunguzi, na kwa sasa taratibu za kifamilia zinaendelea, na kama familia wameafiki, kama jeshi la polisi litaridhia, basi litakamilisha ratiba zao. Tunaweza tukampumzisha ndugu yetu siku ya Jumatano kushinda kesho. Maana yake mpaka sasa vikao vya familia vinaendelea, lakini kama mnavyofahamu, wananchi wenye hasira kali walifika kwenye eneo la nyumba, maana mahali ndugu yetu amefariki kwake ni hapo chini kidogo, ila msiba ulihamishwa kwa hiyo msiba huko kwa baba yake mzazi, lakini wananchi wenye hasira kali walitoka wakaenda wakavunja nyumba, wakavunja vunja nyumba. Hivyo mpaka sasa taratibu za kifamilia zinaendelea.
Mke wa Daudi ambaye anahusishwa na kifo cha mume wake mpaka sasa yuko wapi?
Mke wa Daudi anahusishwa na kifo cha mume wake mpaka sasa ameshikiliwa na jeshi la polisi pamoja na vijana wake wawili kwa ajili ya uchunguzi na upelelezi zaidi, na hayo tayari ni majukumu ya jeshi la polisi. Sisi kama familia tuna imani na usalama. Pia imependeza zaidi yeye kuendelea kushikiliwa huko, kwa sababu mpaka sasa wananchi wana hasira kali. Maana yake tulitamani sana angalau kidogo familia imalize mazishi, jeshi la polisi iendelee na majukumu yake, kutokana na kwamba watu bado wana hasira kali. Hivyo hata kutoka ile siku, maana marehemu alifariki, sisi tulifika eneo la tukio ambao ni nyumbani kwake kuanzia saa 12 asubuhi. Jeshi la polisi lilikuja saa 3, lakini ilitupa wakati mgumu kwa sababu walifanya kufungiwa ndani kwa sababu wananchi walikuwa na hasira kali sana kwa muda huo. Maana yake ingeweza kuzaa matunda mengine mabaya.
Kama ndugu, mwili wa Daudi mlimkuta kwenye mazingira gani? Kwa sababu kwa mujibu wa taarifa tunazosikia ni kwamba hata vyumba vilikuwa vimetenganishwa, alikuwa analala chumba chake, mke wake alikuwa analala chumba chake. Hebu tupitishe kidogo tufahamu hapa kama mwanafamilia.
Asante. Bwana Daudi alikuwa na kwake ana rumu mbili, maana yake ni singo singo, lakini kwa maelezo alikuwa anaishi chumba kimoja na kijana wake mkubwa, lakini baada ya siku ile siku ya mauti kumkuta, sisi tulimkuta ndani kwake kwenye chumba kimoja. Lakini pia baada ya jeshi la polisi kuja, kwa maelezo kwanza ya mke wake, alijieleza kwamba Daudi amelala mwenyewe, hivyo yeye amelala na vijana wake wa kiume. Maana yake sawa, vijana ni vijana wenye umri mkubwa sana, hivyo kiuhalisia na Daudi alivyokutwa alikuwa pia ni mtu mwenye majeraha, lakini kutokana na kwamba jeshi letu la polisi lilishafika kwa wakati huo, liliendelea na uchunguzi wao, na mpaka sasa tunaamini kwamba polisi haitashindwa jambo hilo, litashughulikia na hatua za kisheria zitachukulia kwa mujibu wa tukio lenyewe.